Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Naam, leo nimekuletea mvuto katika biashara, mvuto katika sehemu ya biashara. Mvuto huu katika sehemu ya biashara ni mvuto mdogo, lakini ni mvuto mkubwa mno, ni wa ajabu sana. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akipenda, hii ni njia mujarabu na ni njia kubwa sana, Mwenyezi Mungu akijalia. Naam, mvuto huu utaandika kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Utaandika Ayatul Kursi mwanzo wa aya mpaka mwisho wa aya. Naam, utaandika Ayatul Kursi mwanzo wa aya mpaka mwisho wa aya hiyo, yani Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Utaandika aya hiyo mwanzo mpaka mwisho wake. Naam. Kisha ukishaandika aya hiyo ya Ayatul Kursi, basi utaandika shikiri hizi saba. Naam. Chini yake katika aya hiyo utaandika shikiri hizi. Utaandika hii, utaandika hii, utaandika kwa mlolongo kama ambavyo zinaweza kuonekana. Naam. Ukishaandika kama zinavyoonekana, ukishaambiwa umekamilisha, basi insha Allah utakaa kitako, utasoma astaghfirullahi mara 100, astaghfirullahi mara 100, astaghfirullahi ziwe mara 100, kisha utamswalia Mtume mara 313. Utamswalia Mtume mara 313, alafu chukua mvuto wako huo, nenda katundike katika biashara. Mvuto huo wa Ayatul Kursi ni karatasi, andika na peni ama na zafarani, andika na karatasi twaharati, kisha nenda kaweke sehemu twaharati. Naam, huu ni mvuto wa biashara, lakini mvuto huu una masharti. Masharti yake, mvuto huu huwezi kutumia katika sehemu chafu. Mfano, una biashara yako ya kuuza pombe, una biashara yako ambayo kidogo inaenda tofauti na muongozo wa Allah Tabaraka wa Taala, na ni mvuto huu haukufai na mvuto huu hautoweza kufanya kazi, bali utapata dhambi. Unauza duka, unauza mitumba, unauza nini, unauza maduka ya kawaida, sijui wauza maredio, ma TV, sijui mapikipiki. Chukua mvuto huu, nenda katie katika biashara yako, andika Ayatul Kursi mpaka mwisho, kisha andika hizi shikiri saba kwa chini yake. Naam, kwa uwezo Allah Tabaraka wa Taala, ukishamaliza hivyo, nenda katundike katika biashara yako, utaweza kuona maajabu makubwa, maajabu makubwa, maajabu makubwa kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala. Na nikwambie tu, mvuto huu ni mvuto wa ajabu sana. Ikiwa una nia ya kufanya, basi inshallah, hebu nenda kaandike sura hiyo na aina hii. Hii ni faida tu ambayo tunapeana, kwa sababu ni faida ambayo ni mujarabu na inafanya kazi vizuri, tumeijaribu, haina mashaka ndani yake. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.